Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba amesema serikali haipeleki umeme vijijini kwa ajili ya kuwasha taa peke yake, bali kuangazia pia shughuli za kiuchumi ikiwemo uzalishaji wa viwanda. Ameyasema hayo baada ya kutembelea kiwanda kinachochakata parachichi ili kutengeneza mafuta ya Kuza Afrika kilichopo wilayani Rungwe mkoani Mbeya, ambacho kimeunganishwa umeme kupitia wakala wa nishati vijijini REA.
Umeme vijijini sio kwa ajili ya kuwasha taa peke yake, ni kwa ajili ya kuleta viwanda, kuongeza ajira, kuongeza thamani ya mazao. Hapa kiwanda hiki ni cha kuchakata maparachichi na kutengeneza mafuta na bidhaa mbalimbali. Na maparachichi unaochukua ni yale yanayokataliwa. Kwa hiyo yale yaliyokataliwa sasa, ambapo wakulima wangepoteza, yananunuliwa na kuletwa hapa. Kuna mkulima ambaye amelima labda tani 20 za maparachichi, alikuwa apate pesa ya tani 10 tu, sasa hivi anapata pesa ya tani zote 20, kwa sababu kuna mahala ambapo yanachukuliwa kama hivi. Na nataka ni muahidi mwekezaji na wengine, kwa sababu anahitaji umeme zaidi. Bahati nzuri tunao uwezo wa kumletea umeme zaidi, na tunafanya miradi mingi ya kuimarisha upatikanaji, ili kazi tunayofanya basi izae matunda zaidi.
What we make here is edible oil and also crude oil.
Yeah. Oh, it's avocado you can use as crude, eh?
So crude oil or edible oil. So the market for the crude and the extra virgin is the USA and also Italy. We got power, I think, about 1 week ago.
Yeah.
We were using something like laki saba every day, 700,000 in diesel.
Sure, yeah.
We now use, I think we use about 100,000. So a huge saving for us, huh?
Yeah, very good.
Because we got the power.
Yeah.